Okay bana, leo tunaanzia kwa bibie Alia akiwa nyumbani kwao. Alia leo hii anamwashia moto mdogo wake Basil na kumwambia Basil, umenifanya niwe na wasiwasi mdogo wangu Basil. Ulikwenda wapi? Lakini Basil alikaa kimya tu, hakumjibu dada yake chochote. Akamwambia Basil, tafadhali ukiwa unaondoka wewe unasema wapi unapoelekea? Huku bibie Fei akiwa anamtazama. Akamwambia mdogo wangu, umenipa sana wasiwasi. Ni wapi ulipokwenda? Tafadhali uwe unaaga pa nyumbani kabla hujaondoka. Wakati bibi anazidi kumsihi mdogo wake, huyu mama Rehab alikuwa anatazama ule mchezo mzima pale. Lakini bibie Fei alikuwa anatazama na huyu kipenzi chake Basil. Akamwambia Basil, umenielewa mdogo wangu? Lakini Fei, naona sasa naanza kujisahau, tafadhali naomba uondoke. Ila Fei alitabasamu baada ya kusikia yale maneno. Akamwambia, niondoke niende wapi? Eti kwani hapa nako si nyumbani kwetu? Wakati anasema yale maneno, bibi Ali aliona pete kidoleni kwa Fei. Akamwambia, mdogo wako hajakwambia kumbe? Akamwambia sasa mdogo mtu Basil akaa tu anakaza kutabasamu. Mdogo wako atakuwa kuambia kwamba hapa pia ni nyumbani kwangu, na kingine zaidi nimefunga ndoa na mdogo wako. Akamtolea kile cheti cha ndoa. Mdogo mtu Basil alikuwa anakaza kutabasamu. Mama Rehab alivyoiona anaye aliishiwa pose, lakini Alia ndo aliishiwa pose zaidi, akabidi aisogelee karibu aisome, huku bibie Fei akiwa anatabasamu. Akamwangalia tena mdogo wake Basil, Basil ndo umefanya nini? Basil umenivua nguo sasa. Bibie alipatwa na kizunguzungu na akadondoka chini. Mama Rehab akamwambia amka, amka mwanangu, Alia, Alia, Alia. Huko naye mdogo wake Basil naye aenda kumwamsha, dada, dada, amka, amka. Lakini Fei alikuwa anatabasamu sana. Hasa huku bwana Jawad alikuwa anakumbukia yale maneno aliyoambiwa na Fei kwamba anaufuata moyo wake, huku Fei akisisitiza kwamba hataki mahusiano naye. Tukirudi kule nyumbani, ambulance imekuja kumchukua bibi Alia, lakini Alia anakwambia sitaki niende hospitali. Huku nako kuna ndugu zake na Fei walikuwa wanakuja pale nyumbani. Kuna nini kwani leo hapa? Mbona kuna ambulance? Sasa huku bibie Alia ndo moto ameuwasha. Ambia jamani, mimi sitaki kwenda kokote. Hao watu wakanazidi kutazama ule ugomvi. Kaambia wewe basi hebu niache mpige huyu mwanamke wako. Ambia dada, hebu niachie. Huyu ni mwanamke wangu, ni mke wangu nimemuoa mimi dada. Kaa mbali naye. Lakini bibie Fei alikuwa anatabasamu kwa sababu anakingiwa kifua na mpenzi wake. Akamwambia sikiliza wewe Fei, nikitoka nitakuwa. Basili akasema siwe noma kwanza, kabidi amkimbize mke wake ndani. Lakini huku huyu bibie Alia ni anawasha moto sio kitoto. Basili ilibidi akimbilie kwenda ndani, lakini bibie Alia aliweza kujichoropoka kwenye mikono ya yule bibie Rehab na kufuata Basil na Fei huko ndani walipokuwa wamekimbilia.